Ah, wote wadogo zetu hawezi kutuumiza kimaswali. Si unajua biashara wawili haina maswali.
Basi mpo huru kuuliza maswali.
Wao wenyewe wanakaa mbali hawana wazi.
Ndio.
Sawa, Billnass hongera pia.
Asante.
2025 imekuwa njema gari, sasa hivi tena mambo ya oil haya. Na ukute tayari Defender yako imeingia tu nini ya kwanza kufanyika, wanahitaji
Ndio. Service.
Service.
Yeah.
Service ya kwanza ukute ndo oil hii hii imetumika kufanyika kwenye gari yako.
Ndio.
Thibitishie basi kwa mashabiki zako.
Na gari yangu mimi nime drive kwa kutoka South Africa mpaka hapa ni kilomita 5,000 na kilomita 5,000 gari ukitembea lazima ufanye service. Kwa hiyo ilivyofika hatua ya kwanza nimefanya service na Harvard, na gari ya gharama kama ile huwezi kufanya service ya kubahatisha. Kwa hiyo nilijiridhisha nikafanya service, na mimi ni mmoja wa pilot study, yani ni mtu ambaye mnaweza mkanitumia kama mtu wa mfano. Na gari zaidi ya 8 na zote ni gari za thamani, lakini natumia oil hii.
Mmesikia? Na gari zaidi ya 8.
Ndio.
Mmesikia na habari?
Hongera sana Billnass, hongera.
Makofi basi kusikia zaidi ya 8.
Asante.
Ah, jamani, 8 mchezo.
Ndio.
Ah.
Roger, unauliza swali.
Bana Billnass, mimi nikupe hongera.
Nashukuru, asante.
Kwa hii deal, najua unafungua mwaka vizuri sana na I think itakuwa deal lako la kwanza kwa mwaka huu, eh?
Kabisa. Ya, kwa mwaka 2025 hii ni dili yangu kubwa ya kwanza, lakini moja kati ya dili zangu kubwa katika muziki wangu, na naishukuru kampuni ya Harvard kwa kuniona, kuniamini, kuona tunaweza tukapusha ajenda moja. Kwa hiyo ni dili yangu ya kwanza na iko January, nashukuru Mungu naanza mwaka vizuri. Ya.
Okay, labda pengine Billnass una washikaji wengi sana wafanya biashara wa magari na una washikaji zako wasanii kupitia brand ambayo pia leo umekuwa balozi, labda pengine unawashawishi vipi?
Ndio.
Sana najua wakati mwingine wao wanapata changamoto za kupata issue kama hizi, unawashawishi vipi?
Ndio. Kwanza niwaelekeze wenzangu. Na wasanii wengi wana magari mengi mazuri, lakini issue ya service, kufanya service ya gari, ukijifunza hata wewe unaweza ukafanya. Ukipata oil bora kama ya Harvard ukaletewa hata nyumbani kwako, usikubali kuibiwa. Hiyo oil ni bora sana. Kwa hiyo mimi na waasa wasanii wenzangu, tutakuwa na namna ya kuwafundisha watu jinsi ya kubadilisha oil kwenye magari yao. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kubadilisha oil, ni sio jambo ambalo linahitaji rocket science, ni kitu rahisi. Ukifundishwa unaelewa, unajua wapi kama ni kubadilisha filter, kitu gani ubadilishe, unaona kama ni ya kuweka mpya. Lakini ukiwa na oil bora kama hii, tutakuelekeza namna gani unaweza ukafanya hata nyumbani kwako ukabadilisha oil na ukaweza kwenda kwenye safari zako. Lakini usidanganywe ukaenda sehemu ukataka ubadilishe oil ukalipa hela wakakuwekea oil tofauti na ambayo umetarajia. Hii tutakuonesha dumu zake ambazo namna zilivyo, oil yake, utofauti wake na oil nyingine, kwa sababu watu wanasikia kuhusu oil lakini wengi hawana elimu. Oil ipi bora, kwa nini ipi ni bora, oil iweje? Na pia gari zinatofautiana uhitaji wa oil. Kuna gari nyingine inahitaji labda 5W30, nyingine inahitaji oil ya aina nyingine. Kwa hiyo lazima pia uwe na uelewa kwamba natumia chombo hiki au na gari hii na hii, hii inahitaji oil gani, inaenda kilomita ngapi, na hii inahitaji oil gani. Kwa hiyo hayo yote tutakuwa tunawafundisha taratibu taratibu ya kupitia Harvard.
Billnass, umesema kwamba una magari manane.
Ndio.
Okay, hayo ni magari ambayo pia ni pamoja na ile ambayo ulimzawadia mke wako Nandy, ni pamoja na ile ambayo pia ulimzawadia mtoto wako hivi karibuni. Ni jumla au mengine tuje kuyaona?
Ni jumla ya magari ambayo yani ukienda ukifuatilia usajili wake unakuwa kwenye jina langu. Yaani magari ambayo anasoma William Nicholaus Lyimo.
Na huyu ndo msanii wa kwanza kusema magari yote anasoma jina lake. Maana kuna wengine gari inasoma jina pale Temeke ugawaji, lingine linasema Buguruni ugawaji.
Ya, ukienda utakuta ziko 8. Kwa hiyo hata hiyo ya mtoto ipo kwa sababu ile bado inasoma jina langu.
Ah, okay.
Ndio.
Roja, kwani uamini usi ukazaliwa hapa Dar es Salaam?
Na hiyo story ya kusema kwamba unazima magari sio na nini.
Nani atakuazima gari Roja?
Kama nazima magari.
Hemu akazime wao nao.
Unazima magari unagonao mwisho wa siku unarudisha hadi sio na nini.
Nani?
Kama gari gani ambayo wewe umewahi kuniona nayo alafu hujaniona nayo tena labda?
Eh.
I think pia Defender ile ambayo
Na ndio mlikuwa mnasema see yake si ukanunua nani, si ukanunua nani.
Defender nayo.
Si hapo kaja nayo.
Defender ile ambayo ulimzawadia mke wako ya kwanza sio ambayo pia tumeiona sasa hivi.
Ya kwanza. Ndio.
Labda watu wamehisi kwamba ndio hiyo Defender ulikuwa umeazima.
Sasa ukitazama Defender hii kwa mtu anaofahamu magari, hii ni ina more options than ile ya kwanza, full option. So hii ni gharama zaidi kuliko ile.
Na mmesikia?
Kwa hiyo kama naweza kununua hii, kwa nini azime ile? Kwa mtu ambao anajua kuhusu magari akitazama tu hata kwa nje tu bila kuingia ndani unaweza ukaona.
Jamani kashakwambia ni majina yote yake faili. Ah, Roja. Basi tutakupa lift tuondoke wote ili ujue la Billnass.
Na
Ah, labda ndio unavyotaka hivyo, tutakupa lift.
Mimi nina swali kwa Mr. Alex ambaye ni Na mkurugenzi wa upande wa Hafed.
Ndio.
Mimi nitajuaje kama
Gari.
Ndio.
Mdogo wangu amekutaka kukua, bouncer atakuwa.
Hii nimalize.
Uko karibu na bodi hapo.
Ah, of course ni jambo zuri kwa sababu naye ni part of kazi yake kama mimi nilikuwa part of kazi yangu.
Yeah. Ndio.
Ulimzawadia gari na habari tuka participate hapo kwamba Nandy amepewa gari, baadaye ikawa changamoto, ulisema yeye mambo yakawa sio kama ambavyo ulipanga, ukawa una defender nyingine ambayo hii ni yako tena, sio zawadi kama ile ambayo ulimpa Nandy.
Ndio. Mm. Mm.
Labda ilileta changamoto yoyote kwenye kati yako wewe na mzazi mwenzako Nandy hapo, ulimzawadia gari, mara gari ya kwako, mara nini.
Hapana. Hamna changamoto yote iloleta. Ni sawasawa labda nikupe labda raba ya mwaka huu, lakini yenye ufito fulani, utamani labda nyingine yenye ufito fulani. So hata mke wangu ile gari ya kwanza hakuipenda kwa sababu ilikuwa iko chukuchuku sana. Alikuwa anatamani Defender ambayo iko full option kama unavyoona, ina vitu vingi zaidi, ina muonekano, kwa sababu pia Defender sasa hivi zimeanza kuwa nyingi mjini. Kwa hiyo lazima hii ionekane Defender imekaa kisanii, imekaa kinini. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza kusuggest gari kubadilisha. Umeona? Alafu sababu za pili unasema kwamba hii kuwa ya kwangu. Sio ya kwangu, ni gari ambayo nimemnunulia yeye bado. Mimi gari yangu juzi moja ilipata ajali ambayo huwa naitumia mara nyingi. Kwa hiyo baada ya ile kupata ajali nimeamua nitumie hii. Unaona? Na niliamua pia ikae hivi, yani ikae na majina yangu kwa sababu nimeona waandishi mara akajinunulia. Unajua unamnunulia mtu zawadi, nyewe mnasema mara akajinunulia, mara hawa waongo. Kwa hiyo na kuwekea vitu ambavyo wewe vitakusaidia kukurahisishia kazi yako ya habari ukitaka kujua gari imenunuliwa vipi. Na ndio maana hata kwenye post yangu utaona pale gari imepatikana sehemu.
Makofi, anaweza kujieleza mdogo wangu, sio masanii wengine ukisikia.
Umeona? Gari nimenunua kwa dealer inaitwa Pinnacle Motors South Africa. Ni watu ambao wana website.
Unaijua kampuni South Africa?
Kwa hiyo unaweza ukaenda uka validate nani alilipia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje.
Wewe umesoma mwanahabari.
Kwa hiyo nimeiacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusiwe na maswali mengi, lakini ni gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia.
Roja umefurahi?
Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, tumotivate vijana kidogo.
Maswali mawili ya mwisho eh?
Ndio.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki, by the way sasa hivi tukuite tajiri. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizi? Unajua Nenga, mtu anaweza kusema Nenga ameingia kwenye muziki katoboa. Ni muziki tu ambao pia tunamuona Billnass anafanya, ama kuna biashara? Tunajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka imefikia pale unanunua vitu vya gharama kiasi?
Analimisha pilipili Arusha.
Mimi
Sema mama analima pilipili, baba alikuwa anatengeneza mapikipiki, fundi gereji.
yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
baba mpaka tuligombana ilikuwa na elfu 30 sio 40, kanifuata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huko kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli, ngona kumbe Nenga bado ana hela.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani. Na ndio nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikalipa, nikawalipa wale kina Ntuli na Sadiki Amadi alikuwa anaitwa kipindi kile. Kama milioni, ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia yeah.
Anajua Roja, hata sasa hivi milioni nyingi usiseme hivyo mdogo wangu, anajua.
Hiyo nazungumzia yeah, nikiwa na miaka 19 na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Mkono wa nyani mara mbili. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kufanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Siwezi kuambia kila kitu tunachokifanya kwa sababu tutafanya wote sasa. Nikwambie sehemu gani pananufaisha na kesho utaamka ukapatafute. Kwa hiyo unavyoweza kuviona utaviona, usivyoweza kuviona utafanya navyo.
Jamani tayari wana habari joto tunaumia.
As much as sivunji sheria ya nchi, nafanya biashara halali.
Sasa.
Lakini na washawishi ama na wasii wa wanamuziki wenzangu. Muziki unalipa pia. Unaona hapa sasa hivi tuko kwenye press. Hii ni biashara imeniingizia hela. Lakini jioni tena na show Kigamboni ambayo ni hela pia.
Haya.
January tunazungumza.
Na hela alochukua hapo tuliochukua mkataba kama ya show mara mbili yake. Sasa kwa nini asipate hela?
Na hela ya hapa, na hela jioni ya show.
Haya.
Next week pia nina booking ya show, na mwisho wa mwezi na booking ya show, na tuna garage pia.
Waambie una gereji. Moshi ana gereji.
Yeah, na
Baba ndo alikuwa fundi gereji na kamzidisha kazidisha gereji kwa kubwa Moshi.
na yeah.
Tuna gereji ambayo inatengeneza
Si Mchaga huyu. Pigeni makofi kwa Wachaga wana hela. Kwanza mtoto mdogo anatumia Land Rover hela nyingi.
Sawa, hongera.
tunatengeneza malori na magari madogo.
Swali la mwisho
Yeah.
Swala la mwisho, press
jamani, swali la mwisho.
Tunamaliza.
imeisha.
Ndio.
Ipi gari ya ndoto yako? Wewe gari yako ndoto yako ni gari gani? Ukiachana na hii ambayo umenunua sasa hivi.
Gari ambayo ilikuwa ya ndoto yangu ni Land Cruiser LC 300 ambayo nimeweza kufanikiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sasa hivi natamani kwenye parking lot yangu na gari nyingi ambazo kwenye labda
Waambie ndege tu, magari utashamaliza mdogo wangu. Wewe ndege unanunua tu.
Mwache kwanza ndoto. Unatamani kuwa na gari gani kwenye parking yako?
kwenye gari za luxury nadhani nyingi nazo, sababu Range ipo, Defender ipo, lakini labda model, lakini pia kuna gari moja inaitwa Nissan GTR, ni gari ya mashindano.
Ah, ngoja kule Ulaya akizidi kuzitoa utanunua. Kwa sababu
Hiyo naipenda kwa sababu ni natamani kuwa na gari moja ya kukimbizana na ni gari ambayo ina power, ina nini, Nissan GTR.
huyu si Mchaga Thomas Subaru. Sema wewe Mchaga unapenda mbio.
Nadhani hiyo ni gari ambayo natamani kuwa nayo.
Nashukuru sana.
2024 ulimaliza na Magetoni, ndo track yako ya mwisho hii
Nashukuru sana.
Ndio.
sana project jamani.
Yeah.
Ndo track yako ya mwisho na 2025 tunafungua bado Magetoni tunasikiliza huko Magetoni.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sijajua tunaendaje 2025.
Gusia pia albamu ya Nandy ametease pia amesema kuna albamu inakuja.
Yeah. Sawa. 2025 naamini najua kuna vitu vingi sana. 2025 ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni mwaka ambao una production nyingi, lakini mimi nilianza mziki pia ile rasmi kutambulika mwaka kama huu ambao ulikuwa 2015, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, ulikuwa na production nyingi. Kwa hiyo kihistoria ni mwaka ambao una historia kubwa na mziki wangu. Kwa hiyo nitatoa project nyingi nzuri za kuhamasisha, za kufurahisha, za kuburudisha na za kuelimisha. Na kuhusiana na album ya Nandy pia inatoka mwaka huu. Kwa hiyo baada ya Magetoni, Mungu akijalia hii Januari naweza nikatoa project nyingine mpya. Mwaka huu utatoa back to back nyingi, au sio?
Album ya cooking.
Na mimi pia naandaa albamu yangu pamoja na EP. Yeah.
Basi jamani, nashukuru sana, tukutane chini.
Jamani tumemaliza wanahabari joto.
Sawa.
Anakuja chini.